Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda hii leo akizungumza na wakuu wa shule za sekondari nchini jijini Dodoma, ambapo wamewataka walimu kufuata mwongozo huo ili kukuza kizazi chenye maadili bora.
Kwa swala malezi ni muhimu sasa hivi kuliko wakati mwingine. Angalieni literature watoto wetu wanazosoma. Kuna watu wanapromote mambo mengine na watatumia shule. Kwa nyie walimu ndio mtatusaidia kuangalia, kuwalea watoto wetu. Kwa sababu wengine wanafunzi wako mabwenini, lakini hata wanaokaa nyumbani, wazazi wanaenda makazini, watoto wanakuja shuleni, wazazi wanatoka kazini na watoto wanarudi shuleni. Masaa mengi watoto active times wanakuwa na walimu, sio jamani? Kwa naombeni mpitie ule mwongozo, kama kuna maeneo mnadhani tuimarishe, tutaimarisha. Lakini mwenzangu Dr. Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima naye ana champion na tunamsupport sana, na TAMISEMI na wengine kuhakikisha tunafanya mambo ya ulinzi wa watoto wetu.
Aidha, Waziri Mkenda amekemea tabia ya wanafunzi kulazwa kitanda kimoja katika shule za bweni, huku naibu katibu mkuu wa TAMISEMI akisisitiza juu ya hamasa, ari na motisha kwa walimu ili kuendelea kulinda hadhi ya walimu nchini.
Watoto wetu wanatoka vizuri kwa sababu walimu mnawalinda vizuri. Lakini akitokea mmoja tu mwalimu anafukuzia vibinti vyetu wanafunzi, mmoja tu, watu wanaanza kuona kama walimu wote ni wabaya. Uongo kweli jamani? Dawa ya mtu kama huyo nini? Akishafahamika ni kuchukuliwa adhabu haraka. Ya kwanza out. Ya pili kuangalia jinai na kumshtaki. Ni kazi ya walimu wakuu. Kuna mazingira mengine sio rafiki. Kama ni shule ya bweni, watoto hakuna kutumia kitanda kimoja, watoto wawili. Marufuku.
Waliokuwa natoka form 4 kama 450,000, lakini walikuwa wanatarajiwa kuingia form 1 1,100,000. Ilikuwa ni kazi ngumu kupata hayo madarasa, lakini bilioni 160 zikatolewa na Mheshimiwa Rais zikaenda kwa kujenga madarasa 8,000, na hapa wameniambia madarasa hayo tayari yameshajengwa na watoto wataingia wote kwa mkupuo mmoja. Hawa wamefanya kazi hiyo, tunawapongeza sana.
Naye Rais wa wakuu wa shule za sekondari nchini TAHOSA Frank Mahenge amesisitiza juu ya umuhimu wa uboreshwaji wa miundombinu katika shule zote nchini.
Tunaomba ujenzi wa miundombinu ya shule unaoendelea mashuleni uende sambamba na ujenzi wa nyumba za walimu ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakiishi mbali na shule, hivyo kuathiri utendaji wao wa kazi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Agnes Meso, EATV.